Oi, kwanza Simba ni wape congratulation. Kwanza scout wao hata nikimuona itabidi nikutane naye nimpe hongera kwa sababu wanataka wana Simba tunenepe. Unajua kidogo mashavu alitutoka kidogo. Ndugu yangu 01 au Zero Brain alipata tabu sana Panta Media. Ndugu yangu alikuwa anakonda sana kutokana na hii Simba. Tushai kwenda pale watu wanachukua chuma tano, tukapoteana hata kurudi, watu tunatafutana. Huyu kaenda wapi, kuondoka wapi? Lakini mambo yale hatuhataki, virusi vyote tumevitoa. Na nikiangalia usajili wa sasa hivi ule tambulishwa mchana hii Valentin Nouma ni mchezaji mzuri, aiba yake ni kwamba ni fullback ya kucheza mbavu zote mbili. Ana uwezo wa kuchukua mbavu ya kulia, ana uwezo wa kuchukua mbavu ya kushoto. Ikiwa mbavu zetu za taifa mbili zikichoka, moja imechoka, tunaweza tukumtumbukiza yule mtoto. Ikichoka nyingine tunaweza tukamtumbukiza nani? Israel Patrick Mwenda. Yaani yule Nouma maana yake ni noma sana. Maana yake yule tutamuita Valentin Nouma sana.
Unaambiwa huyo ndio msaidizi wa Mohamed Hussein Tshabalala, mbavu ya kushoto hiyo.
Ya yule ya na pia ana uwezo wa kucheza mbavu wa kulia. Sababu fullback ile ukicheza huku na huku ni sawa sawa kama nani unavyomwona Israel Patrick Mwenda. Yule mtoto ni mchezaji mzuri na ukiangalia pia ana uwezo wa kumudu kucheza kulia, ana uwezo wa kumudu kucheza kushoto. Kwa hiyo ikitokea siku Shomari Kapombe ameamka vibaya, tunamtumbukiza Nouma anacheza kulia, mbavu wa kushoto na kwa Zimbwe Junior.
Bana, usajili ambao Simba wanazidi kufanya na wachezaji ambao wanatangazwa sasa hivi pale Simba, unadhani hii ni nini ambacho viongozi hasa wamedhamiria? Age zao ukiangalia miaka yao, lakini pia ukiangalia hata wachezaji wenyewe, ma MVP watatu kutoka katika ligi kubwa Afrika, mmoja kutoka katika ligi ya Ivory Coast, mmoja kutoka ligi ya Nigeria na mmoja kutoka katika ligi ya Zambia. Au ni ma MVP watatu ambao wamesajiliwa msimu huu, wachezaji bora kwenye ligi bora wako ndani ya Simba.
Shida sio MVP. MVP walikuja na wakagoma na kufanya kitu akina Onana. Shida iliyopo kwamba wanapokuja hao wachezaji wa sasa hivi ni kwamba tumeangalia sana kiwango chao na pia tunachokihitaji ni kwamba wachezaji kulindwa, kwa sababu anaweza kaja MVP lakini akafanyiwa la kufanyiwa ikawa mchezaji mdogo, akaonekana mdogo, akaonekana kashuka kiwango, kwa sababu mpira wetu wa Tanzania una mambo mengi. Kwa hiyo ni cha kuwasihi tu management ya Simba ni kwamba waangalie hilo swala hilo. Na pia ukiangalia Simba ni timu ambayo imepata shida ndani ya takriban miaka hii mitatu, misimu mitatu. Maana yake kwamba ule ubora wake ambao tunaojua Simba umeshuka. Bi maana kwamba Simba ilipanda viwango, nadhani imeshuka kidogo kwenye viwango kutokana na hizi matokeo yaliyotoka. Simba ambition yao waliweka kuingia nusu finali, lakini wanagota robo finali. Kwa hiyo ili upate kuingia nusu finali au ufike finali, maana yake uinvest, ufanye investment. Investment maana yake ni kwamba kununua wachezaji wenye viwango, kununua wachezaji bora. Wachezaji bora ni wapi? Wachezaji bora ni wale wachezaji ambao wanatoka katika ligi zao nao pia ni bora. Maana yake tumeleta ma MVP watatu ambao ni bora. Maana yake wakija huku wakiungana watatengeneza kitu bora zaidi ili kuifanikisha Simba iwe nini? Iwe bora. That's why ukaona MVP kutoka Costa do Marfil, MVP kutoka Nigeria na MVP kutoka na hizo ligi nyingine. Kwa hiyo kwa Simba walichokitaka mkakati yao ni kwamba kuitaka Simba sasa hivi iwe sio Simba kuangalia kombe la NBC Premier League, sio Simba wa kuangalia kombe la Ngao Hisani, sio Simba ya kuangalia kombe la FA. Bi maana kwamba even if hivyo vitu ni muhimu kwa sababu hivyo vitu ndio vitakupelekea kwenda huko, lakini target yako unaangalia Premier League una ngapi? Una nyingi. Kombe FA una nyingi, lakini maana yake kwamba ile heshima ya renki inakuja kutokana na nini? Unapocheza vizuri mechi za kitaifa. Kwa hiyo ili kucheza mechi za kitaifa upande renki, ili ligi yetu tuitangaze vizuri, maana yake tunatakiwa tusajili vizuri ili tunapoenda zile mechi za nje tunakuja kusababisha timu yetu ije kufanya vizuri na viwango vipande na ligi yetu ifahamike. Ndio maana Simba ameweka tageti ya kusajili wachezaji wazuri ili baadaye Simba ije kunyanyuka, ije pia ni klabu namba 1 hapa katika ukanini ile bara letu la Afrika. That's why unaona mashine zinashuka na mashine ambazo zinaweza kutusaidia kufika katika ile timu yetu ya ahadi.
Mashabiki wa Simba hamna mashaka kwa hichi ambacho kinafanywa msimu huu katika usajili.
Valentino Mashaka tunaye, lakini Mashaka timu yetu kuwa ni mbovu sisi hatuna. Sababu ukiangalia usajili uliokuwepo sasa hivi umelandana au umeangalia pande zote mbili. Umeangalia wachezaji wazawa, umeangalia wachezaji wa nje. Wachezaji wazawa hata tukisema tunawatumbukiza kwenye mechi za Geita, EF, tunacheza na Black Star, wanaweza kuleta booster ambayo ile booster tunayohitaji ije kucheza katika mechi za kishindani. That's why unakuja kuwaona kina Valentino Mashaka, utakuja kuwaona wakina nani, wakina Omari Omari, utakuja kuwaona kina Yusuf Kagoma, utakuja kuona kina Feisal Salum Feitoto, unakuja kuwaona kina Chasambi nao wakija wakichangamka. Umeelewa? Ni kwamba tunasajili wachezaji ili hata baadaye tukija tukaweka kwenye mechi nyingine wakipumzika au wakisubiri mechi za kitaifa pia waje kutusaidia, kwamba timu inakuwa ni rotation kubwa. Na timu ikiwa na rotation ndio inakuwa rotation inakuwa ni nzuri zaidi, na pia mnakuwa wachezaji hawachoki na wanaweza kushindana mashindano mingi, basi na kufanyaje kulose ile nini confidence yako, confidence yao, consistency yao na ile unit yao pia haitoweza kushuka kutokana na nini na timu ina rotation na wachezaji wanapata muda mwingi wa kupumzika. That's why umeona timu ile ya Simba msimu ulioisha tunacheza na Al Ahly, Saido Tiba anacheza mpaka dakika 78 98. Ukiangalia nje utampumzisha nani aingie? Inakuwa namba 9 hatuna, na wachezaji wa kuhimili mikiki ile hatuna, ndio unakuta wachezaji wamechoka wanacheza, end of the day tunapoteza. Sasa hivi tuna damu changa na tunataka wachezaji, tukifanya rotation akiingia mtu anatoka mtu. Leo hii unaona Man City anachukua ubingwa kwa sababu akitoka mtu anaingia mtu, kwamba ile rotation ni kubwa, na soka la sasa hivi ni vijana, na ukiangalia vijana wameipeleka timu yao katika nini, katika nini nchi nini, katika ile ambition yao. Na jana nikupe tu mfano, England ilifungwa, amekuja kijana mdogo tu kutoka Arsenal, Bukayo Saka, amekuja kunyanyua gurudumu, kwamba ni kijana kaaminiwa, ameaminika tu. Ni Simba tu vijana wetu pia tunaowasajili wanatakiwa wafanyaje, wawaamini, ili baadaye wakiwaamini na hao wazaa tunajenga timu ya taifa nyumbani, pia tunakuja kujenga timu nzuri, kwa sababu sasa hivi soka ni vijana.
Msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally anakuambia kwamba ligi na ianze mapema tu kwa usajili ambao wameufanya, lakini akasema neno lingine, akwambia kwa usajili huu, hii timu ni ya UEFA, sio ya CAF Champions League wala sio ya kombe la NBC. Huu usajili hadhi yake ni kucheza UEFA Champions League, michuano mikubwa barani Ulaya.
Ya mbwembwe lazima ziwepo. Ukiangalia afisa habari yetu wamekaa na majozi kwa kipindi kikubwa, na yeye pia anahitaji furaha. Kwa hiyo ile furaha ukiangalia kuna muda unaangalia wanasema nyota njema huonekana alfajiri. Kwa hiyo ile nyota njema ya alfajiri ameiona kutokana na yeye yuko ndani na uongozi anajua ukoje, na pia zile mipango anaijua, na wachezaji anawaona, na wachezaji wakiingia kwenye mazoezi anawafahamu. Kwa hiyo kwangu mimi Ahmed Ally ameongea yale maneno yale.
Kwa hiyo unaamini kweli wachezaji wale UEFA wanacheza?
Ya, wanacheza, kwa nini wasicheze? Kwa sababu tunaona hiyo hiyo UEFA anacheza timu kutoka mbalimbali, lakini wanaoshika dimba pale ni vijana kutoka Afrika, Senegali, Mali, Costa Marfi huko.
Kwa hiyo msimu ujao hapa Bongo kila atakayeingia atakula nyingi, kwa sababu si timu ya UEFA timu kubwa hiyo, yaani kama Man City hivi.
Sikiliza, tunasemaje? Simba kwa Mkapa atoki mtu. Kwa Mkapa atoki mtu. Ile ni lunyasi. Na hiyo protocol tumeweka sisi, ila tu kuna vidudu mtu amekuja kuijaribu hiyo protocol. Leo hii tukafungwa na nani? Na udogo Al Ahly.
Kwa hiyo sasa hivi mnatoka.
Sasa hivi kwa Mkapa toki mtu.
Anatoka.
Na timu ile ile ingia sasa hivi, Simba ya sasa hivi ni Simba hatari. Na Simba ya sasa hivi pale wakiingia watu yani wamekosa, wamechukua 5. Na wajiandae tu shirikisho, kwa sababu timu hizo sije kusema sijui kombe hili baadaye wakaja kusema kombe la luza, ndio maana mmepiga tu. Sisi sasa hivi tunadhamiria na watoto wadogo wale wakina Joshua Mutale huku Kibunenga hapa, kuna Chasambi huku Mukwala. Yaani tunaambia kabisa mashabiki, tumeingia tutakata tiketi zetu. Hatutoki mpaka goli 3. Yaani wamekosa sana chini ya goli 3.
Bado wa mwisho tu akimaliza.
Yaani hilo goli la mwisho ni goli 3. Yaani hapo ndo timu imecheza vibaya. Lakini timu imecheza vizuri ni chuma 5 chuma 6. Timu imecheza vizuri chuma 5 chuma 6. Yaani tunataka hivyo, tuonyeshe hivi kama mbona Arsenal imefululiza kumpiga mtu 5 anachukua 6. Ukiingia kwenye mfumo baba unapigwa.
Bado mmoja tu. Usimuona vyuma ki bado mchezaji mmoja.
Ngoja nikudokeze.
Akimaliza tu usajili wake.
Anaitwa Elie Mpanzu, mbavu ya kulia kule.
Mpanzu Pamoja na Feisal hao wa mwisho hao.
Huyo ni surprise, hiyo ni compact ambayo ni surprise.
Feitoto Salum.
Tunataja tu wale ambao kutoka nini? Kutoka nje, yani foreigners. Foreigners bado mmoja, Elie Mpanzu, no, bado wawili. Elie Mpanzu na kuna beki moja ya hiyo ni katili yani. Hiyo ikitua tu. Yani hiyo ikitua tu. Wajua mafua yataingia hapa Tanzania kwa muda yani. Kwa shoti yani ndani ya dakika 15 kutakuwa na mafua alafu yatakata. Yani hiyo ngoma ikitambulishwa tu mafua hapo hapo yatazima. Kama mtu anaumwa na sijui kichwa cha muuma na kisukari sijui ana nini, asubiri tu muda wa kutambulishwa Simba Sports Club, mchezaji huyo, hiyo beki inayotua, watapona huo ugonjwa wao.
Watapona ugonjwa wao. Kaka wa Feisal Lauzinho Ojawa anamaliza kwa kusema hivyo kwamba msimu ujao kitachimbika.
Yeah.